Popote pale ulipo na kusalimu salam na nakualika moja kwa moja kwenye matangazo ya papo mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara hii leo. Mechi ya mapema zaidi ni mechi dume kwelikweli, timu zote mbili tayari zinaonekana zikiwa zinaingia uwanjani kama ambavyo wanavyoonekana hapo. KenGold ndio kikosi chao, michezo 17 wakishinda mara moja tu, draw mara tatu, kufungwa mara 13, pointi 6. Fountain Gate kutoka Tanzanite Kora, kikosi ambacho kinamilikiwa na Jafet Makau, usimamiaji wa dakika zote 90. Naam, salamullahi alayka bimaratan ukhra. Ninayo furaha mpwite mpwite kukualika kwenye matangazo ya papo. Ni kuendelee ama endelea tu kujongelea kwa shauku kushuhudia kile ambacho kitajiri. Shambulio la kwanza kabisa kwa KenGold. Nasimama imara kweli kweli mlinzi wa kati, lakini hata hivyo bado Jackson Kataga Shiga naongezewa mwendo mpira, nafasi moja mbili tatu, Eli na kula chuma. Ah! Ngoma imekataa, imechagua kwenda kucheza kwenye mwamba wa pembeni. Eli Aldinho Mukono, tazama namna ambavyo alikwenda kuwa mtulivu kweli kweli, lakini mpira ulichagua zaidi kwenda kucheza kwenye nguzo ile ya pembeni. Haikuwa bahati, unaweza kusema hivyo, ama bahati haikutenda haki kwa Eli Aldinho Mukono. Anapambana tena KenGold, bado Suleiman, pasi moja munawar kweli kweli, wako ndani, cheza maridadi mno, mlinda mlango bado inaikwa ndani tena, mpira unakwenda nje ya lango le. Alifanya save ya viwango kweli kweli bwana mdogo Musa amenifadhili Kisuga Anisets, na ndiyo faida ya kupandishwa. Alicheza maridadi mno, ni ustadi wa hali ya juu kweli kweli ambao alikuwa nao Fadhili Kisuga Anisets. Kijaribu kumtafuta Kasim Haruna, Kasim Tiote, Kasim Shaban, huyo hapo anakuja Kasim, anachanja mbuga ndani ya 18. Mwamuzi anasemaje? Ameiacha nje ya 18 kwa maana ndipo ambapo alifanyiwa madhambi Kasim Haruna. Ramadhani Kayoko tayari ameshatoa kadi yake ya njano ile, anamwita Steven Dua na anaonyeshwa kadi ya njano, na aliyekuwa anakwenda kumzonga zonga ni Emmanuel Steven Mpuka. Kama nimemtazama vyema, pana huyu ni jezi nambari 22 ambaye ni Rogers Gabriel, ndio ambaye amekwenda kupatiwa kadi ya njano Rogers Gabriel. Jackson Kataga pale Mangush alikuwa anazima kama mlinzi wa pembeni. Nafasi hii 1 2 3, mwamuzi anasemaje? Anasema hakuna madhambi ya namna yoyote ile, nyanyuka mali ile, tuendelee na mchezo. Ramadhan Kayoko awe aliugusa mpira ule, lakini macho ya nyama ya Ramadhani Kayoko yaliamini mpira ule uliguswa na wachezaji wote wawili. Nafasi hii hapa, William Edgar jaza ndani, anaikwa chini, mwamuzi anasema uchezo mpira. William anaucheza tena na ukamata maridadi mno, mlinda mlango ameifanya kazi yake ipasavyo, akazima jaribio na kuendelea kuweka mchezoni KenGold. Hey. Tazama Kasim Haruna Shaban, Kasim Tiote, na hii ni kadi ya njano nyingine tena ambayo inakwenda kwa upande wa Fountain Gate. Anayepatiwa kadi ya njano ni William Ediga, ndio ambaye alikwenda kupatiwa kadi ile ya njano kufuatia mchezo ambao bila shaka Ramadhani Kayoko aliamini kwamba haukuwa mchezo wa kiungwana, na sasa utakuwa ni mpira wa ikabu kama sio mpira wa kutengwa ule. Anakataa Hassan Pandu, lakini Suleiman anakuwa wa kwanza kucheza mpira ule. Bwenzi inawekwa ndani kule, Kiala yuko chini, mwamuzi amefunika maguu 12. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo unaweza ukasema si madhambi yale. Amekwenda chini mshambuliaji wa kutumainiwa kwa upande, anacheka Ramadhani Kayoko. Angalia namna ambavyo mshambuliaji mjanja kweli kweli, mtulivu, ana sanaa, ana utulivu wa kutupwa, yuko makini mno Kiala. Akatulia, mlinda mlango akaja wangu wangu, akajaa kwenye mfumo, akamwangusha chini Kiala, mpira wa ikabu ule. Huenda nikatangaza bao hapa. Kwezi ameitia kwenye net.
Imejaa barabara kweli kweli, imejaa sawasawa kwenye kimia. Selemani Salim Rashid ndiye ambaye amefunga bao hili maridadi mno, mkwaju penalty. Na mara zote Waswahili wanasema ukiona kichwa kinatamani kutembea kuliko miguu, Seleman Salim maarufu Bwenzi anaujaza mpira ule kwenye kamba. Oh, angefanyaje mlinda mlango? Angefanya nini? Kuna maisha baada ya dakika 90. Chuma imekwenda kucheza kwenye nyuzi 18 kule, ama nyuzi 90. Njiwa ambapo anatagia mayai yake. Penalty moja ya viwango kweli kweli, ilijaa barabara kweli kweli. Anayekwenda kurusha ni bwana mdogo Ana Kintambi. Firimbi ya mwamuzi imepulizwa. Maana yake ni kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Bwana mdogo Ramadhani Kayoko kutokea Dar es Salaam, Tanzania, baada ya ukimya kwa muda mrefu ameonekana tena kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mechi ya mapema zaidi, KenGold wakiwa nyumbani dhidi ya Fountain Gate. Naye yupo uwanjani Sadiki Saidi Ramadhan ametambulishwa mchezoni. Nitakwambia nani ambaye amekwenda nje. Karibu sana mwanamichezo, tuhitimishe pamoja dakika 45 za kipindi cha pili. Namtambuka mtu anakataa tena, naguswa mara moja, one touch maridadi mno, Salum Bwenzi. Haya, nafasi nzuri kweli kweli hii, weka ndani kule, cheza maridadi mno, mlinda mlango bado kwenda kuondosha mpira ule kwenye eneo la hatari. Emmanuel Mpuka kosa nafasi ya wazi ile, yeye na mlinda mlango. Amos Charles Kadikilo ameikubali kuchukua kadi ya njano ile, lakini pia akiwa anaonekana anataka kuingia uwanjani Helbert Charles Lukindo. Haya ndio madhambi ambayo aliyafanya Amos Charles Kadikilo. Hapa ndipo ambapo Emmanuel Mpuka waweza ukasema unamsifia mlinda mlango. Natengwa mpira upande wa pili kule, sasa nini kinatokea? Bilal mimina mpira wa Majalo ndani kule, anaipaka mafuta inakwenda nje. Bana fanya save ya viwango kweli kweli, Fadhili Kisuga. Bwana, ngoma ilikuwa inakwenda yenyewe ile, akasema isiwe tabu we, akaipaka mafuta inakwenda nje. Bana Ndio kazi ya mlinda mlango hiyo. Mwite Kabaye, cheza nyumbani. Rogers Gabriel mimina mpira wa Majalo ndani kule, chezo la utosi. Obrey Chola Chirwa anapiga ndonge ya maana kweli kweli, Obrey Chola Chirwa, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba. Anachokisema Obrey Chola Chirwa, a man on the space, the ball on the space, the ball on the net. Ngoma imekaa kwenye kamba. Bana, cross nzuri kweli kweli ya Obrey Chola Chirwa, akaenda kumalizia, ilipigwa na Rogers Gabriel na Chirwa kazama kwenye kamba. Unanyunyizwa mpira ndani kule, unacheza vyema sana mlinzi wakati bado. Zawadi Mauya mpira wake unakwenda nje sentimita chache mno. Shuti la Zawadi Mauya limekwenda nje sentimita chache mno. Anamimina kona nzuri ndani, chezo na utosi, anapangua mlinda mlango. Paka mafuta ile, ukisikia mtu kapaka mafuta, kombora lingine la masafa marefu, mpira unakwenda nje. Tambaa panya ile. Hey. Aliukosa mlinda mlango na aliugusa kidogo kwenye mikono yake, kidogo mno, kama aliuparaza hivi, ukenda ukala besela. Anaweka mali kwa Kihimbwa, nyunyiza mpira mzuri ndani, lakini sivyo bahati, unaguswa unakwenda nje na umezaa kona. Firimbi ya Ramadhani Kayoko inapulizwa, ishara ya kwamba tumezikamilisha dakika 90. Uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Mechi ya mapema zaidi hii leo, mechi ambayo inawapa zawadi ya ushindi wa pili kwenye ligi kuu baada ya michezo 18. KenGold, huu ni ushindi wao wa pili.